Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako ukinifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube, ukiwa ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Huyu ndiye yule aliyenenwa na Nabii Isaya akisema, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Na pale ambapo umepindishwa usipate kuijua kweli, basi siku ya leo Mungu ameweza kunileta tena kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV ndani ya YouTube ili upate kujua kweli na ile kweli ipate kukuweka huru kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kabla hatujaingia katika ujumbe wa siku ya leo kwa neno la Bwana ambalo limenijia, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa kunipa tena neema na kibali machoni pako, na ndugu mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa akifuatilia jumbe mbalimbali katika chaneli hii ya Yerusalemu TV. Ninakualika pia Roho Mtakatifu, mwalimu wetu, utufundishaye na kutuonyesha njia itupasayo kuenenda, na ukitushauri na jicho lako likitutazama. Asante kwa maana utakuwa nami Roho Mtakatifu kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Ni maombi yangu Roho Mtakatifu umjalie na msikilizaji na mtazamaji apate kuelewa kile ambacho utakachofundisha kupitia kinywa hichi. Umpe neema na upate kuyafungua masikio yake ya rohoni, na upate kufungua pia moyo wake ili akapate kuyahifadhi maneno haya kama mwanamke Lydia alivyoweza kufungua moyo wake na kuyahifadhi maneno ya Mungu ambao Paulo aliyanena. Nimeomba haya nikiamini ya kwamba utatenda hivyo katika jina la Yesu, amen. Basi moja, mtazamaji, kwa moja tuende kwenye kipindi husika. Moja kwa moja, mtazamaji na msikilizaji, bila kupoteza muda, tuende kwenye kipindi cha leo. Lakini kama nilivyotangulia hapo awali kusema kwamba Roho yeye ndiyo mwongozaji wetu. Roho ndiye anayetufundisha na kutuonyesha njia sahihi na kutushauri, na ni kwa lengo jema na jicho lake likitutazama. Kwa hii ni moja tu ya mashauri ambayo Roho wa Mungu anayanena kupitia kinywa hichi. Na ikiwa ni moja ya mashauri ambao Roho wa Mungu ananena juu ya kinywa, kupitia kinywa hichi, mtu anaweza akasema ni mashauri gani au ni njia gani ambayo anataka tuiendee kama watazamaji na kama wasikilizaji. Lakini kupitia hayo ambayo ninajaribu kukueleza, unaweza ukasema ni ushauri upi ambao na ni njia gani sahihi ambayo tunapaswa tuiendee. Nini ambacho Mungu anataka azungumze kwa kupitia Roho wake Mtakatifu, kwa kupitia kinywa hichi? Ni pale tu ambapo mchungaji kiongozi wa kanisa pia la Ufufuo na Uzima, na wakiwemo pia wachungaji mbalimbali katika madhehebu mbalimbali wakijitokeza, hasa Wakristo pia wakijitokeza, na kila mmoja kujaribu kutumia njia ya kuweza kutoa makameo ya kutaka usitishwaji wa swala zima la utekaji likome. Na ndipo neno la Bwana likanijia ya kwamba Bwana wa majeshi asema tubuni. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mwalimu, Na anatufundisha katika njia itupasayo kuenenda. Ikiwa yeye Roho Mtakatifu anatufundisha katika njia itupasayo kuenenda, kwa hiyo njia ambayo pia inatakiwa kutumika ni pale ambapo amenena nami akisema, waambie watu watubu na waache kutumainishwa na moja pia ya mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima na viongozi wengine wote wa madhehebu mengine yote, kwa kusema jambo hili linapaswa likomeshwe mara moja katika taifa la Tanzania. Lakini wakati huo wanatumia kauli hiyo, ni kwamba kila mmoja anajaribu kutoa sauti yake ili jambo likome. Lakini lengo la Mungu kutaka kutushauri kupitia Roho wake Mtakatifu, na wengi wakisema kwamba kwa nini tu unaweza ukawa unasema mchungaji wa kanisa Ufufuo na Uzima. Wapo kila mmoja ambaye anaona kwamba hili analolinena anaweza kulikomesha, na watu wakiona kana kwamba liko katika uwezo wa mikono yake. Lakini ikiwa ni kosa kubwa sana kwa kuona kama kwamba ana uwezo wa kulikomesha katika uwezo wake mwenyewe. Na huku wachungaji nao wakilikemea, wakiona moja ya njia sahihi ya kutoka katika hali ya utekaji ni kukemea. Sasa Roho Mtakatifu anatushauri kulingana na kile ambacho kinachokabili mataifa, kwa maana utekaji nyara haupo tu katika taifa la Tanzania, hata hapo DRC Congo, Israel, Palestina ameiteka Israel, Ukraine inatekwa na Mrusi, na tunaona El Shabab Sudan. Kwa hiyo lazima wachungaji muweze kukaa chini ili mjue juu ya swala hili ni njia gani sahihi ambayo itatufanya sisi tutoke katika haya ambayo yanakabili mataifa mbalimbali. Mtu anaweza akasema nitaongelea tu taifa langu, lakini maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Tuna jirani pia DRC Congo, nao kuna utekaji. Lakini utekaji huu ni malipizo ya kisasi cha damu ambayo pia ilimwagwa tangu Habili. Narudia tena, swala hili mnaloliona limechukua sura pana. Tusilitazame tu kwa sura moja kwamba watu wamejitambulisha na kusema wengine ni askari polisi na kumchukua mtu na kumpoteza, ama kufika kule na kuyapoteza maisha yake au kumpiga na kumwaga damu. Yalianza kwa Kaini alipotumia njia ya maneno ambayo ndugu yake Habili hakujua nia ovu iliyokuwa ndani ya ndugu yake Kaini. Kwa hiyo Kaini akatumia maneno ya ulaghai, na alipotumia maneno ya ulaghai akamteka kwa maneno. Kwa utekaji haupo tu kwa mtu anapojitambulisha akakuchukua kimwili, hata kuteka akili kwa maneno, hata kuteka ufahamu kwa maneno. Ndio tunaona katika kitabu kitakatifu cha Mwanzo namna Kaini alivyoweza kumwambia ndugu yake twende uwandani. Alitumia maneno.
Na alipotumia maneno akamteka kwa maneno, na aliweza kufanikisha adhma yake na kumuinukia na kumuua ndugu yake Kaini. Na kwa kumuua ndugu yake Kaini, Mungu akasema damu iliyomwagwa na ndugu yake Kaini aliyemuua ndugu yake Habili ataitaka katika kizazi hichi. Ataitaka katika kizazi hichi. Hamkusoma katika kitabu cha Mwanzo 9? Tunaona hapa kitabu cha Mwanzo, tukiangalia kitabu cha Mwanzo 9 anasema hivi kwenye ule mstari wa 6, 9, Mwanzo wa kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Mwanzo 9 mstari wa 6 anasema, atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, na damu yake itamwagwa na mwanadamu. Mpaka damu ya Habili imwagwe na ndugu yake Kaini. Alitumia njia gani kufanya mpaka aende kumwangamiza? Alitumia maneno. Ukisoma vizuri katika kitabu hichi cha Mwanzo, katika hichi kitabu cha Mwanzo utaona hapa anavyosema katika Mwanzo 4 mstari wa ngapi? Wa 8, anasema Kaini akamwambia Habili nduguye. Kaini akamwambia Habili nduguye, alimwambia kama ni mema, alimwambia kana kwamba hakuna lolote ndani ya moyo wake analodhamiria kumtenda ndugu yake. Kwa akamteka kwa maneno, akili yake na ufahamu wake, na akijua ni ndugu. Akamteka Habili nduguye, akamwambia twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Je, leo swala la utekaji linalofanyika sasa, ikiwa Habili aliuawa na ndugu yake kwa kutekwa kwa maneno, na leo Biblia inatuambia apandacho mtu katika Wagalatia 6:7, apandacho mtu ndicho avunacho. Je, hata wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii hawatumii njia pia ya maneno ya ulaghai na kuwateka hata washirika na kuwatendea vitendo vya uovu na kupelekea hata kuwaua kiroho? Ndio maana leo tunajioji kwamba kwa nini masuala haya ya utekaji nyara yamechukua muda mrefu? Kwa nini yanaendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali ya jamii, katika nchi mbalimbali? Wakati huo Bwana anasema damu ile ya Habili na damu ya manabii ambao nao walitokeza kuwaambia watu waliokuwa wamekosa, wachungaji, wainjilisti, hata wafalme, viongozi wa nchi, walipowaambia kweli walitafuta kuwaua. Lakini mtu atatumia njia gani mpaka akuangamize? Ziko njia mbalimbali. Mtu anaweza akamuua mtu, lengo lake ateke shamba lake, alichukue shamba lake. Tunaona kwa habari ya Ahabu, alikuwa mfalme huyu, na anapozungumzia mfalme, kuna mfalme ambao pia ni wachungaji, wafalme wadogo wadogo ndani ya mfalme mkuu Yesu Kristo aliyewaajiri katika kazi hizo, na wanatumia njia ya kuwateka kwa maneno, kuteka hata shamba, kwa sababu Shamba manake kanisa. Ameliona shamba la mtu, ameliona kanisa la mtu linaenda vizuri. Waumini wa pale wanajielewa, wanajitambua. Mwishowe anaingia tamaa. Anapoingia tamaa, anaamua jinsi gani kama atamtoa Naboth. Lakini mkewe Yezebeli akaambia, unalia nini? Tulia. Nitawatafuta watu wasiofaa, waseme ametukana mfalme, waseme amekejeli, waseme wamemdhihaki, afu wamwangamize, alafu wewe utakwenda ulitamalaki shamba. Huo sio utekaji? Huo sio uuaji kwa kupitia hata wachungaji? Ni watu wangapi ambao leo wapo kwenye chini ya taasisi za kidini, wametoka na wao kwenda kuanzisha, tunaweza tukasema ni tawi katika mikoa mbalimbali, lakini wakiwa chini ya uongozi wa wachungaji, na wao pia ni wachungaji. Lakini mtu akalitamani shamba, akatamani. Na wangapi ambao wamefunguliwa inapotokea sintofahamu tofauti tu, kwa sababu pia ni wanadamu na viongozi wao wa dini, na kwa kuwa tayari wako chini yao na hilo jambo liko katika uwezo wa mikono yao, na kuwaendea na kuwatoa na kuteka na vitu ambavyo tayari wameshavipata kwa kupitia wale wanaowaongoza, kama ni ardhi, kama ni vyombo ndani ya nyumba ya ibada, kama ni nyumba ameweza kupata hata sehemu ya makazi kwa ajili ya familia yake, anaondolewa alafu anawekwa mtu mwingine. Kilio cha huyo mtu kwa jinsi alivyotekwa, haijaandikwa ya kwamba ikiwa ndugu amemwaga damu ya mwenzake na damu yake itamwagwa na mwanadamu, na kama mtu ameteka vitu vya mtu naye atatekewa vitu vyake vile vile, maana ni jino kwa jino. Mtu anaweza kudai kwamba hili unalozungumza kwa habari ya jino kwa jino haujasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 24 mstari wa 20, inatuambia hivi: jeraha kwa jeraha, jicho kwa jicho, jino kwa jino, vile vile kama alivyomtia mtu kilema, naye atalipwa vivyo vivyo. Kama alipomlipa alivyomtenda mwingine, ndivyo atakavyolipwa. Ndio maana tunasema ni wakati wa kisasi cha Bwana, ni wakati Mungu analipa, kuanzia Kaini ambaye ni baba wa zamani hao, na kizazi hichi kinatenda hayo hayo. Tunatenda dhambi kama baba tena na kuzidi hata hao baba wa zamani. Kizazi hichi nacho kinatenda dhambi hiyo hiyo, na ili hali Bwana ananiambia kupitia Roho wake Mtakatifu, Roho wa Mungu akiwa anatuendelea kutufundisha, akitushauri, akituonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo watu walitumia, Kaini alitumia kauli ya kumlaghai, ya uzuri tu, ya kuonyesha kwamba huyu sina tatizo naye, kumbe ndani ya moyo wa mtu ni kichaka. Akamchukua mpaka uwandani, akamuinukia, akamuua ndugu yake Habili. Ndio mauaji tunayoyaona hata huko Ukraine, ndio mauaji tunayoona hata Israel. Wanawainukia alafu wanawaua na wanawateka kwanza, mwisho kule wanawaua, na damu hizo zinaendelea kumwagwa. Kwa hiyo je, swala la utekaji tutalikemea? Tutasema tulizungumzie tu pasipo kuhakikisha Tunakaa katika toba? Kwa maana baba zetu walitenda dhambi hizo, hata na wengine hawako na sisi, nasi tumechukua maovu hayo. Na kama maovu hayo ambayo baba zetu waliyatenda, walimwaga damu, waliteka kwa maneno kama Kaini alivyomteka ndugu yake Habili. Je, hayo maovu hayafanyi pia hivi sasa na wengine wakatekwa kwa maneno na mwisho wakauawa? Na ndipo katika kitabu cha Mathayo, tukisoma kitabu hichi kitakatifu cha Mathayo, kabla sijaingia Mathayo, naomba tuingie Luka 11 mstari wa 50 mpaka 51, inasema, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote iliyomwagika tangu kupigwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria aliyeuawa kati ya madhabahu na hekalu. Naam, na waambieni ya kwamba itatakwa katika kizazi hiki. Itatakwa katika kizazi hiki. Ikiwa itatakwa katika kizazi hiki, tangu damu ya manabii, Bwana akisema, ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwae manabii ninaowatuma kwako asubuhi na mapema. Na lengo la Mungu ni awakusanye kama vile kuku wakusanyavyo vifaranga. Maana sasa tunaona mataifa yanatawanyika, tunaona kanisa linatawanyishwa. Lakini Mungu anapojaribu pia kuwatuma manabii kwa kuambia kwamba nini kinapelekea mpaka matawanyisho. Kwa sababu mtumishi anapochukua maamuzi yake, mchungaji anapoamua, kwa sababu jambo hilo la tawi alilofungua wapo walio chini yao, ana uwezo wa kuwakontrol anavyoweza na kuwachukulia vitu, kuteka vitu, kwa sababu tu kuna tofauti, wametofautiana, yale makundi yanatawanyika. Alafu yanapotawanyika, je, nao wasitendwe vile vile kama walivyotawanya ya yule ambaye wametofautiana, akaliteka shamba lake, akateka na vyombo vyake? Na hata tunaposema akaweka mwingine, wengine wanaweza wakawa tayari wameshamuelewa yule ambaye alianzisha, wanaamua tu kutawanyika. Je, utendacho sicho utakavyotendwa? Unapotamalaki shamba kama Naboth ambaye shamba lake lilichukuliwa na Ahabu, je, shamba hilo kama kanisa halitachukuliwa kwa kile ambacho kimetendwa? Na hapa anapoeleza kwamba ataitaka katika kizazi hichi hata damu ambayo ilimwagwa kwa wale manabii wake aliyewatuma asubuhi na mapema. Na lengo jema la Mungu ni ili awakusanye kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hamtaki. Hata kama kuna mtu amepewa ufunguo huu wa maarifa ili awafungue mpate kutubu, mnamuondoa. Maana unapouondoa ufunguo wa maarifa, ina maana amepewa maarifa ya namna ya kuwaeleza ili muende katika njia itupasayo kuenenda na kushauriwa sawasawa na Roho Mtakatifu na jicho lake likutazama. Wanaamua kuuondoa, manake kwa kuwaua ambao wamepewa neno la maarifa. Anaposema ole wenu wana sheria, ole wenu wana sheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Kwa maana wanamuondoa wa kumuua, lakini njia gani wanaitumia? Kama tunavyozungumza hapa, mtu anaweza akafanya kabisa kwamba tumekusikia kama nabii uliyetumwa, au tumekusikia kama mjumbe uliyetumwa, tuko tayari. Hata wakakupigia simu, tuko tayari, tunaomba tuje tuzungumze mawili matatu. Nilishakutana na kitu kesi hiyo, naambiwa kabisa Na mama mchungaji, hata kama leo sitataja jina, atakumbuka maneno katika ujumbe huu. Anakukaribisha, anakuambia niko tayari kukusikiliza. Lakini anafika kule anakuinukia, anakuambia kuitwa sio kusikilizwa, na nina uwezo wa kukufanya chochote nachotaka, chochote. Na huenda kweli hata akabisha haya, lakini mbingu zashuhudizwa na ardhi pia imeandika, na mbingu yatangaza habari ya kile ambacho alitaka kunitendea mwanamke huyu. Kwa hiyo tunaona ni watu wangapi, ni wachungaji, ni manabii wangapi wanaosema ukweli na mkawainukia kuwaua, na kwa lugha tu nzuri, wakijua kwamba mnataka kuwasikiliza. Na tunaona kwamba ipo damu mpaka ya Abili hata ya Zakaria aliyeuawa katikati ya madhabahu. Kwa nini anasema aliyeuawa katikati ya madhabahu? Ina maana katika madhabahu, katika nyumba za ibada, nao walitumia kauli ya utekaji wa maneno, na walifika hatua wakaenda kumuua baada ya kuona huyu mbona yupo tofauti, mbona ana maelezo anaotoa ni tofauti na yale tunaotoa, wakatafuta kumuua. Najua hata yale ninayosema, najua niko katika hatari hizo, kwa maana hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu Mungu anatuficha. Siri za Mungu ziko kwao wamchao. Unapoamua kumcha Mungu anakufichulia mpaka siri za wale ambao yamkini katika ujumbe huu wengine watachukizwa na kutafuta namna gani tupoteze damu. Lakini wakati unataka kuua, tambua una watoto, tambua una kizazi. Kama tunavyoona kwa habari ya Mfalme Daudi ambaye baba yake Sauli alitafuta namna ya kumuua. Baada ya kuwa Sauli alikuwa amekosea, Mungu akamtia mafuta Daudi badala ya Sauli. Yonathan mtoto wa Sauli alimpenda sana Daudi kama nafsi yake. Kila ambacho baba yake alikuwa anataka kukitenda kama mfalme. Naongelea mfalme kwa ufalme wa Mungu, viongozi wa dini, wafalme katika ufalme wa Mungu. Maana katika ufalme wa Mungu liko taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, ni makuhani, ni wachungaji, wanaitwa wafalme wadogo. Wakawa wamekusudia wamuangamize babaye Yonathan, Sauli akawa amepanga namna gani, kwa maana ipo roho mbaya ilikuwa inamsumbua. Ipo roho mbaya iliyokuwa imemsumbua baada ya kile alichokuwa ameagizwa na Mungu akitekeleze kwa kuhakikisha anaua kila kitu, lakini akahifadhi vitu, wanawake, akahifadhi nini, Mungu akakasirishwa. Baadaye Yonathan alipokuwa anajua kila hatua baba yake anayetaka kuifanya, alikuwa akimshirikisha Daudi. Na alipokuwa anamshirikisha, ikatokea bahati mbaya Yonathan amefia vitani. Ilimuumiza sana Daudi. Lakini Daudi kwa kuwa anajua kanuni za atendaye, atakayetenda wema atatendewa wema, maana wema uozi na ubaya uozi, kama Waswahili wanavyosema ya kwamba mabaya mnayemtenda mtu utalipwa hapa hapa chini duniani, hapa hapa, haujalipwa watoto wa watoto wako. Tuangalie jinsi ambavyo yamkini Daudi alitamani amlipe fadhila Yonathan, lakini akapoteza maisha vitani. Lakini akasema, je, hajaacha mwana? Akawatuma watumishi wake kuhakikisha wanatafuta kama Yonathan aliacha mwana, ili aje kumlipa fadhila za baba yake kula mezani mwa mfalme. Na ndipo akatafutwa akapatikana mwana wa Yonathan. Na alipopatikana mwana wa Yonathan, akaja kula fadhila za wema Na kama babake angekuwa ametenda vibaya, ina maana hata Yonathani kuna vitu vibaya angelipwa. Kwa katika hili tujifunze, ni vingapi wachungaji mnatenda? Ni vingapi wainjilisti, mitume, manabii mnatenda? Hata kwa kupima neno la Mungu katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa kwanza unasema mizani ya adaa, mizani ya adaa, kitu ambacho unapima kwa kumwadaa, kwa kumdanganya. Mizani ya adaa ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawasawa vyampendeza. Mtu yuko radhi apime neno ili, anajua kwamba nikipima neno hili nikampa mshirika la kumuonya, la kumwadhibisha, kile ambacho natakiwa nikipate kwake kama zaka, kama sadaka, sitakipata. Kwa wacha nimpe maneno tu laini laini, nimteke kwa hayo, lakini uovu na dhambi zake awe nazo ziko pale pale, na vikachukuliwa vitu vyao na watu wakavila, kama ni sadaka, kama mwingine ametoa gari, au mwingine ametoa nyumba, au mwingine ametoa kiwanja. Lakini maisha ya yule Mkristo hayajatoka katika ukale kuja katika mambo mapya. Kwa hapo ni kumteka namna ya jinsi ambavyo aendelee na uovu wake ule ule, dhambi zake zile vile, lakini nisimpe neno ambalo linaweza likamkerehesha akaondoka. Maana hata Yesu alipokuwa akitoa mafundisho yake, wapo ambao walichukizwa. Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wote ukatao kuwili, la choma nafsi. Walipochomwa nafsi zao wakaondoka. Walipochomwa na lile neno wakaondoka. Kwa watu wachungaji wanatafuta ni tupime na neno gani lisiwachome nafsi zao wakabadilika, lengo wasiondoke, kwa maana kuna manufaa tunapata kupitia fedha zao. Wakatekwa kwa jinsi hiyo. Na hichi ndicho tunachokiona kinachofanyika katika baadhi ya nyumba za ibada. Na ndipo neno la Bwana likaweza kunijia kwa kile ambacho pia mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima alivyoweza kusema, hakika atahakikisha jambo hili la utekaji linakomeshwa. Kana kwamba yanayofanyika ni maonevu. Ni kweli wengi watasema kwamba ni kuonewa, lakini je, hamjajua ni kisasi cha agano ambacho ni neno lililoamriwa lilipwe kwa wakati na majira ya kizazi tulichopo? Makemeo yanayofanyika na wachungaji wakisema hii ni laana, ni laana kwa kuwa mwendelezo wa umwagaji damu unaendelea, ili hata kizazi ambacho bado hakijazaliwa, wajukuu wa wajukuu wako, watukuu wa watukuu wako, wajikute katika kizazi kingine kinachokuja, wajikute nao wanauana vile vile. Kwa lazima tutumie njia sahihi kwamba baba zetu walitenda dhambi, hawako na sisi, nasi tumechukua maovu yao. Tunaomba Mungu uturehemu na kutusamehe, ugairi yale ambayo ni kisasi cha agano, ni kisasi ambacho kilitoka tangu Zakaria na damu ya manabii waliouawa katikati ya madhabahu na hekalu, ambao umesema utakitaka katika kizazi hichi, kwamba Mungu atakitaka katika kizazi hichi. Ndipo neno la Bwana likaweza kunijia katika Yeremia. Na ndiyo kwamba ni kweli sisi ni wachungaji ambao hatujajulikana kama mnavyojua. Kwa maudhui madhumuni mengine ambayo Mungu ametaka ni kwamba wachungaji ambao yamkini kwa majina yenu na kwa jinsi ambavyo mnajua mnajulikana, basi tusikae kuchukua njia hii ambayo inaweza ikawa haiko katika suluhisho la kusaidia watu na hali hii ya utekaji ikawa inaendelea. Lazima muambie njia sahihi. Kama ni kupaza sauti, muambie ya kwamba dhambi ambayo mwanadamu anaitenda kwa kumwaga damu ya mwenzake, kwa kumteka, Au kama ni wachungaji wanateka mabinti wanateka wake za watu kwa maneno ya kuwalaghai na kukuta wamewatendea vitendo vya uovu na mpaka kufikia wakafa kiroho. Hili litakula kizazi na kizazi kama hatutaomba ili cheni hii ikatike, kusiwe na mwendelezo. Ndipo neno la Bwana likanijia katika Yeremia 47 mstari wa 7 na ile aya 8. Yeremia 48 ule mstari wa 7 mpaka mstari wa 8 akisema, maana kwa kuwa umeyatumainia matendo yako. Wapo wachungaji na watu wanatumainishwa kwamba litakoma tu hivi hivi kwenye nchi, na alipo tu katika nchi hii, liko katika mataifa mbalimbali. Anasema kwa kuwa umeyatumainia matendo yako na hazina zako, wewe nawe utatwaliwa. Kama mchungaji umetenda haya na hujataka kukaa kwenye toba, umeteka muumini wako, umeteka shamba lake kwa kumuua na kuchukua sehemu ya kiwanja, sehemu ya ardhi, sehemu ya huduma ambayo Mungu amempatia pia huyo mtu, na ukaitwaa. Anasema na Kemoshi atatoka aende katika uhamisho, kwamba atatwaliwa aende katika uhamisho pamoja na makuhani wake na wakuu wake pamoja. Na ndicho tunachokiona kilichotokea katika kanisa la Ufufuo na Uzima. Unauliza kwa nini tunazungumzia? Mungu amtakaye usema naye, umuonya, lengo la ili amrudi Mungu, ili na makuhani hawa nao wamrudi Mungu. Na ndipo Bwana akanambia katika Yeremia 48 mstari wa 7, ni kweli wanasema litakomeshwa kwa kusema tu, ama wachungaji wanaokemea tu kwamba litakoma hivi. Lakini Bwana akasema nami katika Yeremia 48:8, naye mwenye kuteka nyara atakuja juu ya kila mji. Mwenye kuteka atateka kwa njia gani? Tunaona hata wafanyabiashara yuko radhi ateke mtu apoteze maisha ili achukue mgodi wake. Yuko radhi amteke mtu kwa maneno tu laini ya kumlaghai achukue fremu yake ya biashara. Kwa hiyo kama alitendeka haya tangu enzi, tangu mababu na mababu, tangu mabibi na mababu, wahenga wa zamani wametenda haya, na kizazi hichi Bwana ataitaka damu hiyo katika mikono ya kizazi hichi. Ndio maana asemaje, naye mwenye kuteka nyara. Maana mtu anateka afu anaenda kuua kama Kaini. Anasema naye mwenye kuteka nyara atakuja juu ya kila mji, wala hapana mji utakaookoka. Kama hakuna hata mji utakaookoka, tutumie njia gani kama sio kupaza sauti watu wakae katika toba? Wakati Mungu alipokuwa ameamrisha mabaya yatokee Ninawi, baada ya uovu kama tunavyoona damu zinavyoendelea kumwagwa katika miji mbalimbali katika taifa la Tanzania na hata nje ya mataifa ya Tanzania. Je, waliposikia mbiu iliyopigwa na Yohana mwana wa Mitai kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa, na leo mbiu imepigwa kwamba atekae nyara atakuja upesi, mfalme wa Ninawi alifanya nini? Mfalme wa Ninawi alichofanya ni nini? Alivua mavazi ya kifalme, akajinyenyekesha, sio akajibu kwa jeuri. Akajinyenyekesha, akararua mavazi ya kifalme, akaketi ndani ya magunia na majivu, akalia na kuomboleza na kutoa amrisho kwamba ikiwa na leo kuna mambo yametendeka kama hayo, lazima litoke amrisho na tutubu tangu dhambi iliyotendeka Zekaria na manabii waliouawa katikati ya patakatifu na wanaoendelea kuuawa mpaka sasa, tukimwambia Mungu tusamee, gairi juu ya kile ambacho umekiamuru kwa utekaji, na baada hapo watu kuuawa. Hapo tunaweza tukasema tunaweza jambo hilo Mungu anaweza akawa ameliondoa, lakini si kwa namna ya kusema litakuwa limekoma kwa kuongea, bila kuongea na kupaza sauti.
Kwa maana leo pia ni njia gani ambayo hata waumini wanateka mtu kwa mavazi ya kikahaba na kukuta amemkosesha hata mume, hata wachungaji, hata wainjilisti kwa kuteka kwa mavazi. Kwa haliko katika sura moja. Kama tunavyojua Mungu hana sura moja, hana jina moja. Majina yote mazuri ni yake na ana sura nyingi. Ukienda kwake kama mwenye kiu, yani mtu anayekuondolea kiu. Ukienda kama mtu mwenye njaa, yeye ni mkate wa uzima. Kama mwenye kiu ni maji ya uzima. Kama yatima, yeye ni baba wa yatima. Kama mjane, yeye ni mama baba wa wajane. Kama mgonjwa, yeye ni tabibu wa kweli. Kwa limebeba sura nyingi. Sasa ikiwa mtu anaweza akawa alitumia njia yoyote kumteka mtu, je, yanayotendeka mnajioji? Jiwe ambavyo wameusuru nyumba za ibada na vile vitu vikawa mateka chini yao. Hilo mnauliza? Wakati Bwana tayari anasema hata tu waumini na washirika wanavovalia hata suruali katika nyumba ya Bwana patakatifu patakatifu, wanateka akili na ufahamu. Mwanaume anahama kimawazo, wanakimbia kwa nyumba za ibada, wanasema huku ni salama. Wakifika tena kule wanakimbia ushawishi mtaani, masokoni, mastendi, mahospitalini, manesi nao wanashawishi kwa mavazi ya uchi. Wanakimbia kufika kwa nyumba za ibada, wanakuta tena waimba kwaya, washirika, mama wachungaji, nao wamevaa vimini. Ukiwaambia nao wamemkufuru Mungu. Wanakuambia mambo yao kahubirie vijijini. Hapa mjini tunaenda na utandawazi, peleka ushamba huko, wapelekee vijijini hapa. Hapa mjini tunaenda kimjini mjini, wakati mzizi wa kueneza mpaka vijijini wameharibika, umeanzia mjini. Lazima shina likatwe hapa, lazima mzizi ukatwe hapa, ili na vijiji viokolewe. Maana vijijini nao ukiwakuta sio jambo la kushangaza. Nyumba za baa wanavaa suruali, nyumba za baa wanavaa vimini, nyumba za ibada nazo zimekuwa kama baa, kama makasino. Na kule mnajua wanavaa kwa ajili ya kutega wateja, na nyumba za ibada kuna wateja wa kuwateka. Na ndipo Bwana akaniagiza na kuniambia kwamba mnapojibu kwa jeuri, na wakati anatumia Mfalme Nebukadneza ili ateke kila kitu kilichomo ndani ya kanisa la Ufufuo na Uzima, unapoweza kusema hata niponena tena haya sijui nini kitatekwa au nini kitafungiwa, hata wafungie miaka 100, hii sio jeuri. Na wale ambao wako chini yako waliacha kazi, waliacha kazi kama Mungu alivyomwambia Petro, hautakuwa tena mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Mungu akamwajiri, na akijua kwamba ujira wa mtu, usitumie utumishi wa mtu bila ujira. Akijua kwamba si ajabu kwamba wale wachungaji walioacha kazi hizo watawalisha roho, nao wakivuna yenu mnaohudhuria katika ibada ya mwili. Sasa leo vimekoma, hauoni matokeo kwamba kuna athari kubwa ya kama ilikuwa ni mwaka mmoja au miwili, yamkini mngefunguliwa. Hamuoni mnazidi kujiongezea? Maana Biblia inatuambia jawabu la upole hutuliza hasira, bali jawabu la jeuri huchochea ghadhabu. Ndipo Bwana akaniambia katika kile kitabu cha Yeremia, ameiona jeuri na hao walioweza kulifungia nao wameisikia jeuri. Katika Yeremia 48 mstari wa ngapi? Wa 29, akasema tumesikia habari za kiburi cha Yoabu, cha Moabu, ya kuwa na kiburi kingi, Jeuri yake na kiburi chake na majivuno yake na jinsi alivyotakabari moyoni mwake. Na Bwana akasema mstari wa 30, najua ghadhabu yake, asema Bwana, ya kuwa si kitu, majisifu yake hayakutenda neno lolote. Kwa watu wanatumainishwa kana kwamba yale aliyonena yatatenda, yatazaa matunda. Ili hali hata Yohana Mbatizaji akamwambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia hasira hii ya Bwana? Zaeni matunda yapasayo toba. Kama umeteka cha mtu mrudishie. Kama umeteka shamba la mtu mrudishie. Kuzaa toba kwa matendo. Umechuma, ulikuwa unajua ujui, rudisha. Haujarudisha, nacho na cha kwako kilichotekwa hakirudishwi. Nyumba ulioteka kama ni ya mshirika aliyekuwa chini yako, Bwana asema hairudishwi. Ukirudisha inarudishwa, haujarudishwa hakirudishwi. Na unakuta baadhi wengine wanapongeza, wanashabikia, wasijue kwamba huu ni upanga wa Bwana. Hili ni neno lililoamriwa kutimilizwa katika kizazi hichi. Katika kile kitabu cha Isaya, unabii wa Isaya unatimizwa kama ilivyoandikwa katika Isaya 10 mstari wa 6, nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru. Akiwa anazungumzia pia taifa la Israeli limemkufuru Mungu. Na sisi kama taifa la Israeli tuliozaliwa kiroho, si kimwili. Maana anasema nanyi mmezaliwa si kwa jinsi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya damu, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu mkawa taifa. Akasema nitamtuma juu ya taifa lenye kukufuru, nitampa maagizo juu ya watu wa ghadhabu yangu, ateke nyara, achukue mateka, awakanyage kama matope ya njiani. Na mstari wa Yeremia 15 mstari wa 2 unasema, waambie watoke waende zao, nao watakuambia tutoke tuende wapi? Kama vile Naboth alivyomtoa.